Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imetoa tamko la kutisha linalotikisa nguzo za uchumi wa dunia. Kwa sauti kali kupitia vyombo vya habari vya serikali, Teherani imewaamuru majirani zake Saudi Arabia, Qatar na Falme za Kiarabu kuondoa raia na wafanyakazi wao kutoka vituo vya petrochemical mara moja, ikionya kuwa mashambulizi makubwa yanakaribia ndani ya saa chache. Hii si kauli ya kawaida, ni mlio wa vita. Irani imeorodhesha wazi malengo yake na kila jina ni nguzo ya uchumi wa nishati duniani, ikiwemo kiwanda cha mafuta cha Samref Refinery nchini Saudi Arabia, Jubail Petrochemical Complex, moja ya vituo vikubwa kabisa vya kemikali duniani, uwanja wa gesi wa Al Hussein Gas Field katika UAE, pamoja na mitambo ya Qatar ikiwemo Mesaieed Petrochemical Complex, Mesaieed Holding Company na Ras Laffan Refinery. Kwani haya si majengo tu, haya ni mishipa ya damu ya uchumi wa dunia. Kuyagusa ni kuitikisa dunia nzima. Mvutano huu unaofuatia shambulio la pamoja la Marekani na Israeli dhidi ya uwanja wa gesi wa South Pars Gas Field, eneo linaloshikilia hifadhi kubwa zaidi ya gesi asilia duniani. Kwani kwa mujibu wa taarifa, mashambulizi hayo yalifanywa na Israeli kwa uratibu na idhini ya Donald Trump, hatua iliyochochea hasira kali kutoka Teherani. Moto ulizuka, timu za zimamoto zilijitupa kwenye inferno hiyo. Ingawa hakuna vifo vilivyoripotiwa mara moja, ishara ya vita ilikuwa tayari imewashwa. Katika ujumbe mkali kupitia jukwaa lake la Truth Social, Donald Trump alitoa kauli iliyochochea zaidi mvutano, na hapa na nukuu: "Irani ni mfadhili namba moja wa ugaidi duniani na tunakaribia kuimaliza kabisa." Mwisho wa kunukuu. Kauli hii imeonekana na wengi kama mafuta yaliyomwagwa juu ya moto unaowaka tayari. Katika hatua ya kimkakati yenye athari kubwa, Irani imefunga njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani, Strait of Hormuz. Njia hii hupitisha zaidi ya theluthi ya mafuta ya dunia. Kufungwa kwake ni sawa na kukaba koo la uchumi wa kimataifa. Matokeo yake yalikuwa ya haraka, kwani bei ya mafuta ya Brent ilipanda zaidi ya dola 108 kwa pipa. Masoko ya nishati yakaanza kuyumba pamoja na mataifa kuanza kuhofia mdororo mkubwa wa uchumi. Nchini Qatar, uzalishaji wa gesi ya LNG umesimamishwa kabisa, hatua inayokatiza karibu asilimia 20 ya usambazaji duniani. Msemaji wa Wizara wa Mambo ya Nje, Majed Al-Ansari, alionya, na hapa na nukuu, "Kulenga miundombinu ya nishati ni tishio kwa usalama wa dunia." Mwisho wa kunukuu. Tangu vita ilipoanza Februari 28, zaidi ya watu 3,000 wameuawa, wakiwemo raia zaidi ya 1300 na watoto zaidi ya 200. Wakati huo huo, Irani imepoteza viongozi wakubwa akiwemo Ali Khamenei, Ali Larijani pamoja na Esmail Khatibu. Kwani hii si tu vita ya silaha, ni vita ya viongozi, heshima na nguvu za kimataifa. Mataifa ya Ulaya yameanza kujitenga, ambapo Ujerumani imetangaza wazi hii si vita ya NATO, huku Ufaransa, Uhispania na United Kingdom yakataa kushiriki kijeshi. Hata NATO kupitia kiongozi wake Mark Rutte inahangaika kutafuta njia ya kufungua Hormuz bila kuingia vitani moja kwa moja. Kutoka Kremlin, Vladimir Putin ameagiza kuchunguzwa uwezekano wa kuhamisha mafuta na gesi kutoka Ulaya kwenda masoko mengine. Ni pigo jingine kwa bara ambalo tayari linatetemeka kutokana na uhaba wa nishati. Katika mchezo huu wa hatari, kila hatua ni kama kucheza na moto ndani ya ghala la baruti, kwani Irani imeonyesha meno, Marekani na Israeli wameonyesha nguvu, Ulaya imeonyesha hofu na dunia imebaki katikati ikishuhudia kwa wasiwasi. Katika hatua hii, ulimwengu unashuhudia hatua ya kushangaza, hatua yenye harufu ya mafuta, nguvu na maslahi ya kimkakati. Wakati mapigano dhidi ya Irani yakizidi kushika kasi, Marekani imeamua kufungua ukurasa mpya kwa taifa lililokuwa limefungiwa kwa muda mrefu, Venezuela. Ni uamuzi unaobeba uzito wa historia, siasa na nguvu za kiuchumi, uamuzi unaoweza kubadilisha mizani ya nguvu katika soko la mafuta duniani. Katikati ya mzozo huu, njia nyembamba lakini yenye umuhimu mkubwa duniani, Strait of Hormuz, imekuwa uwanja wa kimkakati.
Baada ya Irani kusimamisha usafirishaji katika mlango huo, takriban asilimia 20 ya mafuta duniani yamekwama, yakisababisha bei kupaa kama moto wa nyika, kwani hali hii imelazimisha Washington kuchukua hatua za haraka, hatua zisizo za kawaida ili kuokoa uchumi wake na washirika wake. Chini ya uongozi wa Donald Trump, Wizara ya Hazina ya Marekani imetoa ruhusa maalumu kwa kampuni za Marekani kufanya biashara moja kwa moja na shirika la mafuta la Venezuela, Petróleos de Venezuela SA, yaani PDVSA. Hayo ni mabadiliko makubwa ya sera baada ya miaka ya vikwazo vikali vilivyolenga kuifunga Venezuela nje ya soko la kimataifa. Wachambuzi wanasema huu si uhuru kamili, ni uhuru uliodhibitiwa, kwani malipo hayataenda moja kwa moja kwa serikali ya Venezuela. Fedha zitapitia akaunti maalumu iliyodhibitiwa na Marekani, huku biashara na mataifa kama Urusi, Irani, Korea Kaskazini na Cuba zikipigwa marufuku. Kwa lugha rahisi, Marekani inaruhusu mafuta lakini inabaki kushika funguo za fedha. Chini ya ardhi ya Venezuela kuna bahari ya dhahabu nyeusi, akiba kubwa zaidi ya mafuta duniani. Lakini kwa miaka mingi taifa hilo limekuwa likiyumba kutokana na ufisadi, usimamizi mbovu pamoja na vikwazo vya kimataifa. Chini ya Nicolas Maduro na kabla ya Hugo Chavez, uzalishaji ulianguka kutoka mapipa milioni 3.5 kwa siku hadi chini ya 400,000 tu. Sasa kwa mlango huu mpya kufunguliwa, wachambuzi wanaona uwezekano wa kufufuka kwa jitu hili la mafuta, lakini kwa masharti ya Washington. Hatua hii haiji bila ukosoaji. Wakosoaji wanasema inaipa uhalali serikali yenye historia ya ukandamizaji, lakini pia inaweka maslahi ya mafuta mbele ya haki za binadamu. Lakini kwa upande mwingine, na katika wakati huu ambapo vita dhidi ya Irani haina mwisho unaoonekana, Marekani inalazimika kucheza mchezo wa hatari, mchezo wa kusawazisha kati ya maadili na mahitaji. Katika hatua nyingine ya kushangaza, ikulu ya White House imesimamisha kwa muda sheria ya zamani ya usafirishaji baharini ya Marekani ili kuruhusu mafuta na rasilimali nyingine kusafirishwa kwa haraka zaidi kati ya bandari ya Marekani. Ni ishara nyingine kwamba hali si ya kawaida, ni dharura ya kimataifa. Hii si vita ya mabomu pekee, ni vita ya nishati, ushawishi na uchumi. Na katika mchezo huu mkubwa wa mataifa makubwa, Venezuela imegeuka kutoka adui aliyesahaulika hadi mshirika wa lazima. Endelea kufuatilia Shehena Media kwa habari za uhakika.